Naam, mambo vipi? Karibu tena shabiki, tuendelee kupeana story kwa jinsi ambavyo zina trendi. Baki hapa, subscribe, lakini pia turn on notification. Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax hivi sasa tunavyozungumza, ni couple ambayo imeweza kuvutia watu wengi kwa sababu Hamisa Mobetto kwa muda mrefu hatukuweza kumuona akiwa na lifestyle kama hili. Muda huu tunavyoongea ni kwamba wako Zanzibar kwa ajili ya honeymoon ya penzi lao ambalo wamekwenda kulijenga ndani ya kipindi hiki cha muda mfupi tu. Hamisa Mobetto kwa kipindi kirefu alikuwa kimya kutokuweza kuweka wazi mahusiano yake yeye binafsi. Tuliweza kumuona kupitia Snapchat akiwa na posti baadhi ya gift in Swahili, yani zawadi ambazo alikuwa anapewa na mpenzi wake, lakini hakuweza kuweka wazi ni yupi. Takriban miezi imeweza kupita mingi sana, lakini hivi karibuni ameweza kumtambulisha huyu Kevin Sowax kama ndio husband wake, mume wake, mchumba wake, mtu wake wa karibu ambaye anamliwaza. Lakini kufuatia kwenye Instagram ya kwake binafsi aliweza kuposti ina takriban wiki sasa hivi, naweza nikasema hivyo, kama sio wiki basi siku 5 toka Hamisa Mobetto aweze kumweka wazi mpenzi wake huyu Kevin Sowax, mtu kutoka nchi za huko mbali, yani sio Mtanzania, na maanisha hivyo. Lakini pia Hamisa Mobetto anazidi kutujuza kabisa ya kwamba huyu ndio atakuwa wa kufa na kuzikana, lakini huyu atakuwa ndio wa mwanzo na wa mwisho. Yani Hamisa Mobetto hatakuja kupenda tena, kwa mujibu wa kauli yake binafsi ambayo aliweza kuizungumza kufuatia kwenye Instagram aliweza kuandika hivyo na kuweza kuposti picha wakiwa pamoja na huyo mpenzi wake Kevin Sowax. Watu lakini pia peji mbalimbali zimeweza kushare taarifa hii ya Hamisa Mobetto kuwa na mpenzi mwingine. Lakini licha ya kuwa Hamisa Mobetto tayari alikwisha kuzungumzwa na watu ya kwamba yupo katika mahusiano na Rick Ross, lakini pia na baadhi ya mastaa ambao wako hapa Tanzania, lakini Hamisa Mobetto hakuweza kuweka wazi kabisa, ilikuwa ni siri yake. Lakini leo hii amekuja kutufungua ya kwamba mpenzi wake ni huyu ambaye amemposti kufuatia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, kote habari ya mjini ni Kevin Sowax. Wako Zanzibar kwa ajili ya honeymoon ya penzi lao. Tunafahamu kabisa ya kwamba mapenzi ya mastaa kama hawa lazima waweze kupata mapumziko ya muda mfupi. Kwa hiyo mshikaji design fulani kama ameweza kupelekwa huko Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuonyeshwa ni jinsi gani ambavyo nchi yetu ilivyo, lakini pia uzuri ulivyo ni kwamba inabidi aweze kupelekwa kote ambapo Hamisa Mobetto anahitaji aweze kumpeleka. Moja kati ya picha ambazo zimeweza kutrendi ndio hiyo ambayo unaiona kufuatia kwenye hii video, lakini Hamisa Mobetto anaonekana kujiachia kabisa na kutokuhitaji kufanya siri ya aina yoyote kama mastaa wengine wa kike ambavyo wamekuwa wakifanya. Baadhi yao wameweza kuweka wazi na kufunga ndoa kabisa. Hapa nazungumzia Jacqueline Wolper akiwa na mpenzi wake Bwana Mitindo, lakini pia wakina Nandy na Billnass wote wamekuwa wawazi, ila bado kuna watu ambao wanaficha mahusiano yao wakiwemo kina Kajala Masanja. Bado imekuwa ni mtiti kuweza kuweka wazi ya kwamba anatoka na mtu gani kwa hivi sasa. Lakini Hamisa ameamua kuweka wazi na watu wengi wameweza kufurahi, lakini kikubwa tu wanachokihitaji ni kwamba jambo la ndoa liweze kuwa njiani ama liwe karibuni, mradi waweze kujua kwamba Hamisa tayari ni mke wa mtu. Lakini haya ni bado mapenzi tu ya kawaida na uchumba ndio ambao unaendelea. Lakini Hamisa watu wengi wamekuwa wakicomment kufuatia kwenye posti zake mbalimbali ya kwamba amefuata pesa tu kwa Kevin Sowax, lakini sio hivyo, ni kwamba Hamisa mwenyewe inaonekana kabisa ameweza kuzama mazima kwa mume wake mtarajiwa huyo Bwana Kevin Sowax. Hamisa tayari ana watoto, lakini watoto wake ni kwamba kila mmoja ana baba. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakikalili ya kwamba inawezekana hata huyu akishamzalia tu basi anaachana naye, lakini haiko hivyo. Ni kwamba Hamisa mwenyewe inaonekana kabisa kwamba tayari alikwisha kuzama muda mrefu mpaka anaamua kuweza kumweka wazi. Ina maana muda mrefu yupo naye katika mahusiano. Zawadi mbalimbali zikiwemo za Barenji, lakini pia gifti, yani zawadi ambazo Hamisa alikuwa anapewa. Kuna uwezekano mkubwa huyu ndio akawa mtu ambaye alikuwa anampatia hizo zawadi bwana Kevin Sowax, mshikaji mwenye pesa zake, lakini pia mfanya biashara mkubwa kabisa kutoka ni ana asili ya Italy. Kwa hiyo inawezekana huko ni moja kati ya doni, lakini tumemtambua kwa sababu yuko na celebrity wa hapa kwetu Bongo Tanzania, na ndio maana tunamfahamu, lakini muda mrefu na watu hawakuja kuzani kama watamjua huyu jamaa. Kwa hivyo kuwa na Hamisa na ndio maarufu wake unazidi kukua, na ndio ilivyo kwa wasanii wetu wa Tanzania ni kwamba inabidi Anapokuja na mtu basi sisi ndo tunaanza kumfahamu huyo mtu, lakini sio mtu sisi tumfahamu tu from nowhere, hapana. Lakini huyo mtu tutamjua kwa sababu ya kutoka na mtu wa hapa kwetu ama kolabo ama nini, na ndio maana tumewajua wengi kufuatia wasanii wetu hapa kwetu Tanzania. Baki hapa, hii ni Dasco Online TV, subscribe tu, lakini pia turn on notification kwa kila story na update kali.